Leo kwenye Clouds ya Clouds TV we have Bright, moja kati ya washikaji ambao wanafanya vizuri sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Mambo vipi Bright?
Mimi niko poa sana kaka.
Vizuri?
Nashukuru sana.
Kitambo sana mzee, na kama kuna ukimya ukimya hivi ndio kuna project zinatoka, lakini kwa level fulani ya chini. Nani mchawi kwenye hii kitu?
Mchawi ni mtaji bro, hakuna kitu kingine kwa sababu talent tunayo. Mchawi ni huyo mtaji kwa sababu hakuna uwekezaji ile perfect kabisa kwamba Bright anatakiwa pesa hii iende kwenye mziki wake. Kwa hiyo sasa hivi still bado niko kwenye mziki na siwezi kukubaliana nao kwamba nimeshakuwa kwenye kiwanja, siwezi kuacha kuvaa jezi na kusakata ili kabumbu. Kwa hiyo sasa hivi kuna changamoto ya uwekezaji. Kwa hiyo inabidi nijikusanye, niungeunge ili nitoe project kwa wenyewe ule ubora ambao watu walikuwa wamenizoea. Yeah.
Unasema tatizo au mchawi ni mtaji, lakini Bright kuna kipindi ulikuwa na management. Nini kilitokea mpaka useme mchawi ni mtaji?
Management ile ambayo nilikuwa nafanya nayo kazi, Lawrence Epa na Papechulo, ni watu ambao wameingia kwenye biashara nyingine. Kwa hiyo mimi still bado nafanya mziki na watu wameniamini na nimefanya vizuri. Kwa hiyo inabidi nitetee nafasi yangu ili career yangu isipotee kabisa. Yeah.
Na wakati huo nakumbuka kuna kipindi nilipata taarifa kwamba Bright una studio unayo, na kuna picha ulikuwa una share naso ukiwa studio. Studio pia hailipi kiasi kwamba unashindwa kupata pesa ambayo itakupush.
I say maisha ya mziki ni gharama na jina langu linahitaji gharama kubwa. Kwa hiyo kwenye kasi ya mziki sasa hivi watu wanaweka hela nyingi sana. Kwa hiyo kwangu mimi ile kasi ya kusema back to back ngoma kali kwenye ubora ule, mavideo makali, promotion, hicho ndo kitu ambacho kinakwamisha. Kwa hiyo unaweza kuona kwa mwezi naweza nikaachia nyimbo 3, yani nimezidi sana 4. Kwa hiyo unaona watu wanaachia kila mwezi, wanaachia na kwenye ule ukubwa lazima kidogo kuwe na kasi nipite kidogo. Hicho ndo ambacho kinatokea kwenye game yangu, ingawa studio tunayo na tunashukuru Mungu, pesa ndogo ndogo ambazo zinatufanya tulipe kodi na maisha mengine ya mziki yaende, tunashukuru pia. Yeah.
Tuendelee kubaki hapo hapo kwenye mtaji kwa sababu tatizo ni mtaji. Na kutajia hizi lebo, niambie unaweza ukakimbilia lebo gani ukipata nafasi ya kwenda kufanya nao kazi. Hapa hapa na Konde Gang, hapa pana WCB, hapa pana Kings Music, unakimbilia lebo gani?
I say mimi natamani kupata lebo yoyote ambayo itajua Bright ni msanii mkubwa na itaweka pesa ambayo brand yake ya Bright itakuwa na pesa itarudi pia, kwa sababu hii ni bidhaa. Hii bidhaa inahitajika sokoni, na ndio maana umeniambia hapa kuna ukimya, watu walikuwa wanazoea kuona back to back, wanaona ule ukubwa ambao Bright alikuwa anaufanya. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kupata mtu yoyote, sio tu hizo lebo ambazo ziko zinafanya vizuri, mtu tu ambaye anaweza kuweka pesa yake kwenye hii brand na tukafanya kazi na pesa itarudi pia. Yeah.
Leo nilikuwa nakuona mjengoni wakati unakuja, unaonekana una kazi zako mkononi ambazo ni brand new. Labda tutumie fursa hii sasa kupitia Clouds ya Clouds TV kuweza kuintroduce kwa watu kwamba una project gani na way forward after this ni nini.
Yeah. Bana Clouds E, leo tumekuja na ngoma yetu mpya kabisa inakwenda kwa jina la Demu Wangu ambayo nimefanya na Meja Kunta kwenye maadhi ya Singeli. Ni mziki mzuri, nimeleta vibe pia na ujumbe. Kwa hiyo huu ni mziki ambao nimewaletea hivi karibuni na video iko tayari, tuingie YouTube, tu subscribe, comment na tusisahau ku like pia. Bila ninyi mafansi mimi sio Bright, na nategemea sana support yenu ambayo mmeni support kuanzia zero mpaka leo na nafasi hii. Kwa hiyo tuendelee kusapotiana na mimi nawaahidi kuwaletea ngoma nzuri na kubwa kwenye ule ule ubora ambao mmezoea, ingawa tunachelewa muda. Yeah.
Yule binti ambaye ulikuwa unatokana, yule mtoto wa Nyoshi yule, ndio source ya wewe kufanya demu wangu?
Yes.
Okay. Kwa hiyo idea ilitoka kwake. Ilikuwaje kwaje mpaka ukapata idea kwamba okay, ngoja niandike ngoma inaitwa demu wangu, lakini source ni yule binti mtoto wa Nyoshi El Sadat?
Na huu ni wimbo wa pili, labda niwape exclusive leo Clouds E. Nilitoa wimbo wa King Asti Sugu nakumbuka 2017 18, ni idea yake pia. Kwa hiyo hii pia idea ya demu wangu imetoka kwa Brandi mtoto wa Nyoshi. Yeah.
Means bado upo naye kwenye mahusiano.
Tupo tuna miaka karibia 3 sasa hivi. Yeah.
Na plan ni nini? Yani mnaoana lini?
Kwa wana kupo, taratibu zote zitafuatwa, kila kitu kina wakati, still tunaendelea na mahusiano mazuri, basi tunaendelea na maisha yanaendelea. Kwa muda ukifika ndoa itafungwa tu, hakuna kitu ambacho kinashindikana.
I like that. Wewe huwa unaonana na Nyoshi lakini ndo baba mkwe sasa wewe ujue.
Kidogo ni changamoto na Kidogo mzee kama kuna vitu havihitaji hivi kwa mwanae, labda kwa kudate na wasanii kama mimi, labda kitu kama hicho, sijaingia sana kwenye kujaji, lakini kuna vitu yani yapendezwe navyo kuhusu sisi. Yes.
Ashawahi kutafuta kwamba achana na binti yangu?
Aisee, kuna siku nilishai kutafutwa na nilikimbia mpaka kwenda Ifakara Morogoro. Yeah. Yes, lakini hakuna kitu kibaya. Yeye kwa sababu sasa hivi unajua utandawazi unatupa uhuru wa kuchagua maamuzi. Ingawa mzazi anaweza tu kukuweka kwenye maadili sahihi, kukushauri kwamba bana pata mtu sahihi na taratibu zifuatwe, maisha yaendelee. Kwa hiyo hata mzee mimi naamini kuna muda ataona tu kwamba mtoto wake kapenda, sasa hamna namna. Yes.
Ushawahi mpeleka Morogoro yule binti? Kwa sababu ndo home uko na mara nyingi umetuonesha ukiwa mashambani na unafanya mishe zako.
Anapajua nyumbani vizuri sana. Yeah.
Na ameaccept yale mazingira ya nyumbani?
Yaani kakubali mchezo. Yes.
Haina noma. Kuna yule ambaye anakutazama kwenye Clouds ya Clouds TV right now, tunamalizana naye vipi mzee Bright?
Kikubwa zaidi mimi nawapenda sana fans wangu. Kikubwa ni support, kwa sababu bila ninyi mimi sio bidhaa bora sokoni. Na wakubali sana, muendelee kunisupport. Mimi nawaahidi kuwafanyia makubwa na mazuri pia ambayo mnayapenda na mnayafuatilia kila siku. Masela na mgalamia mwenzenu demu wangu, nitatoa mahali yawe halali yangu. Siwezi kuwa mbali naye, ndo tabibu wangu, anapoza wangu moyo yendo.